Shehe, vipi? Unaumwa? Maana hali aliyokukuta nayo ilikuwa mbaya sana. Ulikuwa umuone anayepita wala anayesimama kukuangalia.
Nikushukuru sana. Na licha ya hivyo ningependa kukwambia asante sana. Ila chingine naona shehe wangu somo ya leo imenibeba. Maana nilikuwa natoka zangu msikitini naenda zangu nyumbani. Ndo hali ghafla tu nikajisikia kizunguzungu nikaanguka.
Pole sana. Lakini hata dini inaruhusu kama unakuwa huko vizuri kiafya, basi unaweza kukatisha funga na baada ya muda unaweza kulipiza.
Hapana, kwa sababu mimi nipo kwa mjomba na mjomba wangu hataki usifunge. Yaani labda itokee dharura ambayo ina udhuru ndani yake ya mashiko kweli kweli. Sasa na hivi nimeshafungulia, shehe wangu umeniwahi hivi, umenipa huduma ya kwanza, lakini si yani kwangu mimi naona da, kwa kweli sitotenda haki. Nikifuturu kipindi ambacho wenzangu wamefunga na mimi nishafungulia pia itakuwa swali. Na kumwambia mjomba naogopa. Yaani sijui nafanyaje.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Waalaikum salaam. Karibu.
Shehe wangu, mimi niseme asante sana. Wacha nikuache.
Ah, hamna shida, karibu.
Haya mapito ya duniani, mengi ya uongo ya mashetani, tuombe na toba kwa Manani. Mola ndo mwenye malipo ya dunia, akhera kuhesabiwa, yote anapanga Manani. Yasituandae ya dunia, tutakuja kujutia mbele ya Manani. Toba, toba, toba kwa Manani.
Alokuambia utoke huko uje uvute bangi hapa nani? Unaifikia si ndio? Eh? Na sitakukataza kuvuta bangi mimi wewe. Alafu kiangalia vijana wenzako wote hapa mtaani wote wanafunga. Alafu mwezi wa Ramadhani unakaa kabisa unavuta bangi. Wewe una akili timamu kweli wewe? Ujionee huruma. Hiyo hali yako uliokuwa nayo ujionee huruma kabisa. Eh? Sitakukataza kuvuta bangi mimi. Naongea na wewe, sitakukataza kuvuta bangi. Bangi sina tia uchizi hiyo. Kama ni ujana. Leo nahitaji unipeleke unaponunua bangi. Pasipokuwa na hapo, ama zako ama zangu siku ya leo.
Nimekuwa tena. Ama nikupange kitu baada au vipi? Mimi mwenzako bangi sinunui. Mimi bangi napewa tu na mwanangu mmoja katoka Palestina hapa ananigaga bangi. Mimi ninunue bangi, mimi naenda kununua bangi. Mimi ninunue bangi. Mimi napewaga tu brother, sema wananimendi vitu vidogo. Vitu vya kawaida, unibandi mahindi brother. Tena vya kawaida tu hivi hapa hivi.
Kwa nini usivute kwako unavutia hapa? Kwa nini usivute kwake huko anapokupa huko? Sasa nisikilize nikwambie, sawa? Leo mimi na wewe.
Aichanganya mimi hapo sirudi. Sirudi tena. Ichi mwenyewe.
Ndio maana dada nikakwambia ungemwacha kule kule kwa mama yake, kwa sababu wale ndo wamemlea hivyo, na mama yake yule hana muda wa kumwangalia mtoto, anategemea mtoto asiharibike. Wakati mimi nataka kumchukua aje akae kwako na aje aishi katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu, wale walinikatalia. Leo hii ameharibika, ndo wanarudishia mimi. Kwa pale alipo nitamuumiza, yaani atanitafutia kesi kabisa.
Kakaangu, unakosea. Kumbuka ile ni damu yetu. Mimi nimechukua ili kukaa karibu na damu yetu, lakini sikutegemea kama angefikia hivi. Yaani kipindi hiki ndo kaharibika kabisa, hakumbuki kabisa kama huu ni mwezi wa Ramadhani.
Sawa dada, mimi nimekuelewa, lakini umwangalie pale kwa asitoke, asiende umamani. Alafu mimi nitapata muda, nitakuja tuzungumze wote.
Sawa kaka, nimefurahi sana, nashukuru utakufika nyumbani. Sawa. Na kaka, vipi, hamjafunga?
Huyu ule mkuta hapa, nilimkuta katika hali mbaya kidogo.
Huyu kijana
Nilimkuta ameanguka hapo barabarani na alikuwa anadai ametoka masjid. Kwa hiyo nikamsaidia, nikatambua kwamba atakuwa anaumwa, nikampatia huo mkate. Nafikiri nguvu amepata, ameweza kuondoka. Na si unajua Uislamu kusaidiana.
Basi sawa, ngoja nipeleke ndani, wasije akapita wengine akasema na sisi
Tuombe na toba kwa Manani, Mola ndo mwenye malipo ya dunia, akhera kuhesabiwa, yote anapanga Manani. Yasituandae ya dunia, tutakuja kujutia mbele ya Manani.
Jamani. Yaani nimekuja tangu kule uwanjani. Shangazi, shangazi, lakini hata usikii.
Kumbe ulikuwa unaniita? Pole sana. Swaumu hii na saizi jua ndo linakaribia kuzama. Yaani swaumu ikifika saa 10 swaumu inakuwa kali sana, na ukiangalia na mawazo we acha tu. Na mwanangu anavyonisumbua, sikusikia chochote, hata ingetokea gari ingenigonga.
Kweli una mawazo.
Unaelekea wapi?
Masjidi.
Masjidi?
Shangazi,
Kuna kitu nilikuwa nakiwaza hapa. Kama binti mdogo kama wewe umeacha vishawishi vyote na ukaamua kwenda msikitini kumkumbuka Mungu, naamini unaweza kumshawishi hata ule binti yangu akawa kama wewe. Unaweza kufanya hivyo?
tuseme insha Allah, biiznillah, Mungu atafanya wepesi, atamfungulia. Lazima afungue kwanza masikio apate kusikia kauli yangu ili awe sawa.
Nitafurahi sana, maana wewe atakuelewa kwa sababu ni msichana mwenzie, ni wote watoto wadogo kuliko mimi. Anaweza akanidharau kutokana anakaa na mimi muda wote, hawezi akanisikiliza. Lakini wewe kwa sababu shoga yake na anakujua, mmesoma pamoja, atakusikiliza mwanangu.
Toba, toba kwa Manani, toba, toba, toba ya Ramadhani. Ooh, ooh, yeah. Yeah, yeah, Baba. Oh, yeah, Baba. Haya mapito ya duniani, mengi ya uongo ya mashetani, tuombe na toba kwa Manani. Mola ndo mwenye malipo ya dunia, akhera kuhesabiwa, yote anapanga Manani. Yasituandae ya dunia,
Karibu.
Asante.
Naona umekuja bila hata kunipigia simu.
Ni kweli. Nimeshindwa kupigia simu sababu simu yangu haina chaji. Alafu nimekutana na shangazi yako, kaniambia uko hapa, so
Ni kweli, maana ni muda mrefu.
yani ila Shakila,
Niambie.
mbona umebadilika sana siku hizi?
Nimebadilika?
Umebadilika kuanzia nywele, mavazi, mpaka tabia yako. Shakila naongea naye sasa hivi na Shakila wa zamani tofauti kabisa. Shida nini mama?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta au kuna kingine?
Ni hilo tu. Tena hata nakujaribu kuangalia macho yako, dhahiri shairi una shetani mbaya kakutawala.
Basi sawa. Kama hicho ndio kilichokuleta, naomba unyanyue miguu yako uondoke.
Auzubillahi minashaitani rajim. Shakila, wewe kunifukuza mimi nyumbani kwenu? Ama kweli umebadilika. Yaani huyo shetani aliyokuvaa kuanzia kwenye macho yako mpaka utosini.
Hivi nilishia kupita njia zako? Kwa nini upite njia zangu? Halafu huyo shetani akose watu wote wa kuwavaa mpaka aje kunivaa mimi. Na huyo shetani unaomlaani naomba ukamlaanie huko nje. Humu kwetu hakuna shetani. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sawa, nitaondoka. Ila mimi ningependa kukuomba kwamba ukipata nafasi tuongozane mimi na wewe mpaka kwa ustazi akakuombee ili akili yako ikawe sawa.
Dada, nyanyuka usepe.
Poa, lakini naomba uzingatie nilokuambia. Haya, kwa heri. Maana
Hey, huyo vipi? Eti kusoma na mimi ndio imekuwa shida. Unajua sana kuliko mamangu alionizaa. Kuharibiana tu siku hapa sasa tuongee ongee tuonekane tumefungua saumu za watu. Za saizi.
Za saizi salama.
Samahani, sijui nimemkuta Kitoi, maana nampigia simu zake hata hapatikani.
Bila samahani mdada. Naomba nikuambie kitu kama hutojali. Hivi hujawahi kuheshimu hata mwezi mtukufu? Basi mwezi hujauheshimu, hujamheshimu Mwenyezi Mungu. Kwa hivi ulivyovaa chini mpaka juu, hauoni aibu kutembea mchana hivi? Haujisikii vibaya? Hivi kweli Mungu ndo anakupa afya hiyo uliyokuwa nayo, mwili kakupa yeye, pumzi anakupa yeye, lakini unashindwa kumheshimu mwezi mmoja tu? Au nyumbani kwenu hamna nguo za kujistiri?
Unahisi una vazi hata moja la kufikia thamani ya mavazi yangu?
Yaani hata angekuwa mtoto mdogo anaujua mwezi wa Ramadhani, anamjua Mwenyezi Mungu, hivyo ulivyovaa ungemuuliza sidhani kama angekujibu. Hapa ni kwa kina Kitoi, ni nyumbani kwao. Basi heshimu hata kuja ukwenu, maana wewe ni mwanamke wake, unashindwa hata kuheshimu nyumbani kwao. Kwani siku hizi mna shida gani nyinyi wasichana? Mbona mnashindwa kujielewa?
Kwani shida ni mavazi yangu au shida ni mwezi wa Ramadhani au shida iko wapi? Mimi nimekuja kumuulizia Kitoi tu. Kitoi yupo hayupo? Hayo mengine mimi hata hayanihusu.
Mimi nikuombe kitu. Huu mwezi naomba usije ukakanyaga nyumbani kwangu ukiwa hivyo, maana utanikaribishia mashetani nyumbani kwangu. Subiri uishe dada, ukiisha tushatoka, utavaa hivyo vinjunga vyako.
Toba, toba
Shemeji, mbona unamwambia mke mwenzio maneno ya kashfa kama hayo?
Sijamwambia maneno makali. Nimemwambia tu ajistiri. Na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Shakila. Shakila. Kipindi inatokea hivi, kuna kauli nimeisikia unamwambia asikanyage hapa nyumbani. Una maana gani kumwambia hivyo? Hivi unapomwambia asikanyage hapa nyumbani ina maana gani? Kwa hiyo utakuwa unanifanyia zamu maana yake. Siku mbili kwa blaza, siku mbili unakuwa kwangu. Sikiliza nikwambie. Nampata mwanamke wangu naenda kuongea naye. Na kama ikitokea amenikatalia, basi nitakuja kulala na wewe.
Toba, toba kwa Manani. Toba, toba, toba ya Ramadhani.